Meza ya Style ndani ya Radio PK International Online.
Yes. Kwenye music style, asante sana Lukman Chimkana, najua unaendelea kuchanganya vitu, lakini katika reggae inaamini equal rights and justice, freedom and unity, hope and truth. Mfano, katika kipindi kama hiki nchini sasa tunahitaji nguvu ya muziki wa reggae kutuunganisha tuishi kwa amani, upendo tulionao wa Tanzania wakarimu. No More Trouble ni wimbo wa ujumbe mzito wa amani uliimbwa na hayati Bob Marley.
We don't need, oh no, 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 no more trouble, no more trouble. I tell you what, what we need is love to guide and protect us on. If you're up, look down from above. Help the weak if you are strong. We don't need no trouble.
Katika kipindi ambacho nchi ya Jamaica ilikuwa imegawanyika kutokana na sintofahamu ya vurugu za kisiasa. Kupitia wimbo huu, Bob aliwaomba wa Jamaica na viongozi waepuke chuki na vurugu, wachague umoja, amani na upendo.
Could have lived for come to Jamaica people said they want to be united. Well, they're preaching about one love, one heart, one destiny, one.
Alisisitiza shida za watu zilikuwa jambo muhimu kuliko tofauti za kisiasa, na haki na amani haviwezi kupatikana kwa maandamano na mtutu wa bunduki, bali kwa mioyo iliyoungana kwa pamoja. Bob alionyesha muziki unaweza kuwa daraja la maridhiano. Hivyo wimbo huu unabaki kuwa wimbo wa dunia, kuchagua amani badala ya migogoro. Hapa nchini hatuhitaji shida nyingine zaidi, tuketi meza moja tu yajenge, kutunishiana misuli. Sasa imefika hadi kwa wasanii na mashabiki. Naomba mwelewe, hatapatikana mshindi hapo, wote tutashindwa. Itakuwa na maana gani? Shabaha kuu ya muziki wa reggae ni kuamsha ukombozi wa ukweli, haki, uhuru na umoja kwa wanyonge kwa kutumia silaha ya amani na upendo. Shabaha kuu ya muziki wa reggae ni kuamsha ukombozi wa kweli, haki, uhuru na umoja kwa wanyonge kwa kutumia silaha ya amani na upendo. Wimbo No More Trouble upo kwenye albamu ya Burning iliyotoka mwaka 1973. Kipindi hicho Jamaica ilikuwa ni vuta ni kuvute, miaka 5 ya dhiki hadi tabasamu lilipochanua tena mwaka 1978 baada ya Bob kuita tamasha la amani. Bob Marley ambaye dunia ilimchukulia kama nabii aliyetumwa na Mungu aliwaunganisha kwa kushikana mikono kiongozi wa chama tawala PNP Mheshimiwa Waziri Mkuu Michael Manley na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani JLP Edward Seaga, licha ya kutaka kufelishwa kusudio lake kwa kushambuliwa kwa risasi, lakini hatimaye alifanikiwa. Nasi leo wa Tanzania hatuwezi kusema hatuna shida. Mashabiki wa reggae, shida ipo, lakini hatuhitaji shida zaidi. Tunachohitaji ni upendo. Bob anasema make love not war. Kama kweli wewe una nguvu, basi saidia wanyonge.
Radio PK International.
It ain't over till it's over.
Your news, your music, your sound.
Huu ni ukurasa mpya wa mashabiki wa reggae Tanzania. Hakika kupitia kwenye meza ya style, kwenye kipengele cha music and style cha Lukman Gymkhana, tunasema one love, one heart, let's get together and feel alright. Kunjua nafsi, tuma maoni yako tuweze kushare hisia hizi za kweli za maisha ya amani na upendo.
Meza ya Style, sponsored by Gymkhana Parkaware.